Shule yetu ni miongoni mwa shule kongwe, ilianzishwa mwaka 1950 na ikiwa na idadi ya wanafunzi 30. Kwa hiyo shule hii ilijengwa na serikali ya mkoloni ya Mwingereza, lakini shule hii imeendelea kuwa inakuwa mpaka sasa hivi tunavyoongea ina wanafunzi 820 na kitu, na ina mikondo form 1 mpaka kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na kwa kidato cha 5 na 6 kuna combination za sayansi. Shule yetu ilipata fedha, tuliingiziwa tarehe 27 mwezi wa 4 kiasi cha shilingi milioni 952,417,048, ikiwa ni kwa ajili ya ukarabati wa majengo ya shule pamoja na miundombinu yake. Sasa kazi zilizokushafanyika ni ukarabati wa mabweni. Tuna mabweni, tuna bloku 21 ambazo zote zilikuwa kwa kweli katika hali ambayo si nzuri. Sasa hivi viko vizuri kweli kweli, na ukifika kule utadhani uko kwenye basi hiyo tu. Madarasa yaliyokarabatiwa, vyumba vya madarasa viko 24 sasa hivi yako vizuri na yanatumika na wanafunzi. Tuna kumbi za mihadhara iko 4 kwa ajili ya ufundishaji na kujifunzia. Tuna vyoo vya wanafunzi ambavyo ni majengo 4 ya vyoo ambayo yana jumla ya vyoo 24 na mabafu yake kwa ajili ya wanafunzi wote. Halafu tuna jengo la utawala ambalo ndilo hili hapa, pamoja na dispensary ya wanafunzi, halafu na store, halafu na nyumba 3 za walimu. Na kazi kwa kweli imefikia asilimia almost ndo tunafika ukingoni. Sasa hivi tunakushughulikia viunga tumalize, halafu kuna vyoo vingine 4 vyenye matundu 24 vile vile. Sasa muujiza gani umefanyika? Labda ndo tujifunze. Sisi tulipopata pesa hii tuliomba tuletewe na BOQ yake ili tuanze kuifanyia kazi. Actually mwezi wa 5 tarehe 9 ndo BOQ tulipoipata. Tulipoipata ile kazi tuliassess kwa pamoja. Nashukuru sana ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tulipata wataalamu kutoka kule, tukakaa nao pamoja na bodi ya shule. Sasa tulipo assess tuliona kazi hii lazima ifanyike ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, yani kipindi cha likizo ya mwezi wa 6, ili tusidistabu kipindi kabisa cha utoaji elimu kwa wanafunzi wetu. Funga shule tarehe 7, tarehe 10 ndo tukaanza rasmi. Na kazi hii mpaka tunafungua ilikuwa almost zaidi ya 80%, yani mabweni yote na madarasa yote yako tayari kwa kutumika. Lakini kwa ushauri wa engineer akatushauri tunaomba kama siku 7 zingine ili sakafu ikomae isitumike. Kwa hiyo tukasukuma kidogo tarehe ya kufungua kwa wiki moja. Lakini kwa sasa hivi mambo yanakwenda yako vizuri. Yaani tulitumia force account, hatukutumia macontractor. Huyu fundi awe na mafundi 5 chini yake ndio iwe sifa, na lazima atokee Songea, asitoke nje ya Songea. Na actually tulipata wengi kutoka Songea na sehemu za Ruhira. Na hawa mafundi hawa 5 na kwenye lote akawa ameajiri tena watu wengine. Almost kwa kama yani utadhani tuko kwenye soko fulani, watu walifurika kwa na multiply effect, yani ile pesa ilifika mpaka kwa mtu wa kawaida kule chini, na watu wengi walipata ajira kwenye sehemu hii ya huku, na watu walifurahia sana kwa kipindi cha mwezi mmoja. Walimu wote sisi tuliwaomba, na bahati nzuri waliitikia, kwa sababu ilikuwa ni kuboresha mazingira ya utendaji kazi. Walimu waliamua hata kufuta likizo zao. Mwezi wa 6 hakuna mwalimu aliyekwenda likizo, wote walijitoa kwa moyo kusimamia. Kwa hiyo kila lot kukawa na walimu wawili wawili wa kusimamia kuona kwamba kazi inakwenda, na ndio muujiza ulioweza kutusaidia kuweza kufika kwa wakati, kazi ikafanyika ndani ya kipindi kifupi.
Mwaka jana tulitembea Songea Girls tukakuta mambo yanakwenda ovyo kwa sababu ya mfumo uliopo, lakini nafikiri huyu bwana ungemhamisha pale kwa wiki 2 mambo yangekuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi nikupongeze mwalimu pamoja na staff nzima.
Lakini mwenyekiti, nimpongeze sana mkurugenzi, tulikuwa tunanong'ona hapo nje na mhandisi. Mhandisi alikuwepo hapa muda wote, anasema muda wote alikuwepo, ndio maana amefanikisha.
Muda wote. Muda wote.
Kwa hiyo
Tuipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea fedha nyingi ambazo zimeweza kuboresha miundombinu ya shule ya sekondari ya wavulana Songea. Hii shule kwa kweli ilichakaa, na mtu ambaye aliona wakati imechakaa akija sasa atashangaa. Lakini ni jitihada na adhima ya serikali yetu ambayo ilisema lazima itaboresha miundombinu ya shule zote, lakini kipaumbele ikawa na zile shule kongwe. Tumekwenda ile sekondari ya Kigonsera nayo kwa kutumia force account. Naona mpango ule ni mzuri wa serikali.
Kuliko ambavyo tumeona maeneo mengine kama ilivyoleta shida pale Songea Girls ya kuleta mkandarasi. Mpango wa force account, sisi mkuu wa mkoa tulikuwa tunasema wakati mwingine pengine tuishauri hata serikali, hata miradi kama ya maji ni vizuri kutumia force account.